Naam, kwenye hapa na pale, ndugu mtazamaji, leo tutakwenda kuzungumzia kazi ambayo inajishughulisha baadhi ya vijana wengi hapa tarafani Uvira na Fizi, kuwa ni kazi kubwa ambayo imebeba asilimia wengi, na ni kazi hii, kazi ya uendeshaji wa boda boda. Kwa hiyo vijana wengi hapa kwetu mjini Uvira ndio kazi ambao wanashughulika nayo. Hivyo mengi na zaidi, ndugu mtazamaji, kwenye hapa na pale tutatembea baadhi ya sehemu nyingi jijini Uvira, Kalimabenge, Mlongwe, Kavimvira. Wewe baki pamoja na mimi ili upate kushuhudia matukio. Asante. Kalimabenge, ndugu mtazamaji, unamwona leo Rashid Lusambo amevalia kaske kupitia TV Mama Tanganyika TV, TV yako, TV ya taifa ambayo siku hizi TV tegemeo inatolewa macho na watu wengi. Leo niko sehemu inaitwa Kuparking kama tunavyoita sisi wakaaji wa Uvira. Stendi ndio Kiswahili kizuri, na hapa kuna baadhi ya vijana ambao wako mbele ya mic. Jambo, habari yako?
Mzuri sana.
Wewe sijui kama ni abiria aidha ni moja kati ya waendeshaji wa pikipiki.
Mimi ni mwendesha pikipiki.
Tulitaka kuuliza kuna zile ma bon terme, ma technique mnakuaga nayo, unasikia mtu anasema mitambo, anasema piquer, anasema emporiste. Tulitaka kujua emporiste ni nani, mitambo ni nani na piquer pia ni nani.
Emporiste ni yule mtu anaenda masafa marefu, labda kilomita 100, kilomita 150, ule ndo emporiste. Mitambo njo ule mwenye pikipiki, pikere njo ule mwenye mitambo anachoka, anapatia pikere na anamsaidia siku moja.
Sawa, nilitaka kujua kitu kingine kuhusu barabara hii ambayo unatoka hapa. Wewe kama mwendeshaji wa pikipiki, kwa nini hii kazi imebeba asilimia kubwa ya vijana wengi sana? Kwa nini?
Kwa sababu nchini mwetu kwanza humu hamna makampuni za kutupa makazi. Kwa tunashukuru wazungu waliotuletea hizi pikipiki ndio zimepunguza wizi.
Nilitaka ni swali langu la mwisho, ndugu mwendeshaji wa pikipiki, eh? Wewe kama wewe, ni magonjwa gapi ambayo unaweza ukanitajia kwa sasa ambayo yanakuweka wewe ili utetemeke sana, huenda kazi inaweza kuja kusimama kwenye hii dunia mpaka ukafikia hatua kuhangaika vile vile?
Magonjwa yapo mengi kama vile hii corona, Ebola, au magonjwa ndio yanatutatiza sana na ndio yanaweza umeshasikia hadi saa hizi kanisa zinafungwa. Sasa yana na kazi ya pikipiki nayo itafungwa kwa vile vile.
Mtazamaji wangu, bado nipo kati tu stendi, sehemu ambako waendeshaji wa bodaboda wanapatikana. Kuna kijana mwingine hapa, habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ungejitambulisha hata kwa majina.
Mi naitwa Domixi, mi ni emporiste.
Niko ku parking. Hii parking ni parking ambayo mnasubiria wakilia wa kuwabeba wapi? Hapa hapa Uvira, aidha kuwatoa Uvira kuwapeleka mzoni ya Fizi.
Kuwatoa hapa kuwapeleka mzone ya Fizi hata Misisi kule kote kupeleka mpaka kuelekea mbele zaidi.
Hii ni kazi ngumu, ila inaonekana ni kazi ambayo inabeba asilimia kubwa ya vijana sana. Nitaka kuuliza, je, hao ambao wanashughulika na hii kazi ya uendeshaji wa pikipiki wengi wao ni wasomi aidha ni wale ambao hawakupita shule?
Wengi ni wasomi, kuna wengine wa kupita shule, wote wanachanganyika pamoja, maana tuseme vijana wote.
Wewe kama kijana mwenzangu, ningekuuliza swali hili, swala la kuona wasomi ndio wanakuwa wengi sana mkazi ya kuendesha pikipiki barabarani angalau familia ipate kula, wewe kama wewe unaichukulia aje? Unaweza ukasema nini ili swala liachwe? Kwa sababu msomi ni mtu wa kukaa ofisini na kufanya shughuli zingine tofauti na kazi ya uendeshaji wa bodaboda.
Hilo swala mimi nalichukulia liko fiti, kwa maana hiyo kazi alivyoileta tu imepunguza wizi kwa vijana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusukumia huyu mzungu kwa kuleta hizi pikipiki. Ila malalamiko yetu zaidi, barabara ni inaharibika sana, na ndio natufanya sisi tuzidi kuumwa.
Na kama barabara inaharibika sana, sasa barabara kwenda mzoni ya Fizi, barabara inazidi kuharibika sana ili nyie mzidi kuumwa sana. Na kwa siku unafanya kazi mara ngapi? Unaweza ukapiga trip ngapi za kutoka hapa kuingia tarafani Fizi?
Bon, kufatana na barabara ikiwa nzuri, mtu anaweza akatoka hapa kwenda Baraka kwenda na kurudi. Kwa gisi barabara ilivyokuwa mbaya zaidi, mtu anaweza akaenda na hatorudia.
Na swali la mwisho, ni wakati gani ambao mnapata taabu sana mkiwa kwenye barabara ya kwenda Fizi?
Wakati wa mvua barabara inaharibika sana, na hivi gisi wandro amewatoa huko maji barabara itengenezewe hata kidogo.
Je, inaonekana barabara kidogo, hizi pesa ambazo mnalipaga za barabarani kuhusu usumbufu watu wa serikali na kadhalika, mambo mengi, inakuweje wewe kama mwendeshaji wa pikipiki? Je, na mwisho wa mwezi unapokea?
Mwisho wa mwezi tunapokea, tunamshukuru Mungu kwa sababu unaenda unabaki na ile kidogo na mwenye pikipiki yake unamuenezea, afadhali vile. Ila barabara ndio inatutatiza sana.
Mtazamaji wangu, kabla ya kumaliza kuhojiana na waendeshaji wa pikipiki, tumeamua kutafuta baadhi ya maofisi yao, na hapa tuko Kalimabenge. Ndugu mtazamaji, hii ni moja kati ya ofisi ambazo zinamilikiwa waendeshaji wa pikipiki, ndo ofisi zao kamili ambazo nao pia wakifanya kile ambacho kinaonekana ni kibaya mbele ya ofisi zao hizi, wanapaswa kuhukumiwa na hizi ofisi. Basi ni wajibu wa kwako ndugu mtazamaji kujua kipi ambacho kinafanyika kwenye hizi ofisi zao, pia wanaishi vipi na hawa vijana wao. Twende sambamba. Niko ofisini ndugu mtazamaji, na hapo ukiangalia upande wa kushoto kuna wanaume wenzangu, pia upande wa kulia, mkono wa kulia kuna mwanamke hapa. Mengi na zaidi, acha kwanza niende kuuliza mawili matatu kuhusu jina Asnamoki ina maana gani na kwa nini mlipenda iitwe hivyo?
Bo, kwa jina la Sinamoke ni jina ambayo imepangwa kuhusu kwa ni asbele imepangwa kwa nia ya sheria ya serikali. Ndio kwa maana kaona wamepatia jina ya Sinamoke, inahusika na mamotari, yaani motari asipeleke watu wawili, motari asivae kiato kama vile kamba mbili, motari asivae brakase, motari asivae kilote. Yaani kwa yale mambo yote ndio inahusika nayo. Hata serikali inatambua hivyo.
Naam, ndugu mtazamaji, kuna kijana mwingine hapo upande wa pili. Kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwamba Juma.
Ndugu amepata kutuambia Asnamoki, ametuonesha mafaa na kazi ambayo mnashughulika nayo hapa, ila hatujajua kabisa Asnamoki maana yake nini.
Asnamoki maana yake ni Association des Motards au Congo, ndio maana ya Asnamoki kwanza.
Na swali ambalo nitakalokuuliza, nikiangalia nyuma ya ukuta kumejaa picha nyingi sana, picha nyingi sana, na hakuna hata sura moja kati ya hizi picha nimeona sura mwanamke hakuna, ila ni picha ambazo zimejaa sura za wanaume. Kwa nini sasa?
Kwa nini juu ya hiyo sura ya wanaume ziko humu, yaani banamuke hawakuwa wajasiri ya kutumika kazi ya pikipiki barabarani, yaani wanaume ndio wanakuwa wajasiri ya kutumika hiyo kazi. Ndio kwa maana yake hizo.
Na maana ukitaka kuniambia kwamba hao wote ambao wamejaa humu ni
Ndiyo, ni picha za wamotari tu, hakuna wengine humu.
kaka, tulitaka kuulizia pia kwako wewe una lipi la kuongeza kuhusu asosasio hii ya Wamontari?
Mimi nitaongeza kwa ajili ya Sinamoke. Mimi niko inspecteur natumika mwa Sinamoke. Mimi niko inspecteur natumika mwa Sinamoke mwa hii axe ya Uvira Kalimabenge. Na kuzungumza tu kaka naongea hapo na ndio kile napasha kuongea. Ndio kazi yote tu ya Sinamoke nafanya katika uji wa Uvira hii.
Nikiangalia chini ya mguu wangu hapa kuna cheni kubwa sana. Sijui hii cheni hapa ofisini ina maana gani humu, sijui mnafunga watu aiza nini, kwa sababu ni cheni kubwa sana mpaka inanitia uoga.
Hiyo sheni inaikala pale kwa ajili kuna watu wa manyanga sana. Unafunga motari wenyewe kwa wanakusara. Wametaka watie fuyo. Wakati wametia fuyo tumemtia katika shene hiyo.
Na kuna kile kitu ambacho kaka amesema kuwa mwanamke sio shujaa kwa kufanya kazi, ila nikiangalia hapo ofisini kuna mwanamke pia nitakwenda kuzungumza naye. Kwa nini mwanamke awe hapa na umesema kuwa mwanamke sio shujaa kwa kufanya kazi?
Mwanamke sio sujaa kufanya kazi kwa sababu yeye ni kazi ya washoferi. Na yeye kazi yake pale tumemtia kwa sekretari. Yeye ni mtu wa ushauri ule wa kutomboka na mtuliza. Sasa vile kama mama mzazi. Ndivyo.
Asante sana. Acha twende upande wa kulia ambako kuna binti mengi na zaidi mwenyewe atajuza. Habari yako dada?
Mzuri kaka.
Na kuona uko ofisini umependeza, sijui wewe kama nani.
Mimi naitwa Sandrine Mambo, niko sekretari wa Asnamoki.
Na ningependa kuuliza swali, je, pikipiki unajua kuiendesha?
Ndiyo, nayoendesha pikipiki.
Hii kazi ya uendeshaji wa pikipiki barabarani pia na wewe ni mmoja wapo, ushawahi kuichapa kazi vipi?
Bado sijawahi kuchapa kazi ya kimotari, ila naendesha pikipiki saa intervention. Tunaenda tunaendesha pikipiki ale tunaenda fama intervention fulani fulani juu ya bamotari.
Naamini kabisa siku ya leo hii Marso ndio ulipresente wanawake wa Montare kama vile kimbelembele hapa Kalimabenge.
Ndiyo kaka, hiyo ni kweli unasema.
Nataka nikuulize swali. Walisema kwamba mwanamke sio shujaa, mwanamke hapaswi kufanya kazi zozote zile ambazo mwanaume anapaswa kuzifanya. Ila cha ajabu wewe kama mwandishi hapa ofisini, kwa nini hivyo? Je, umekubaliana na kauli yao?
Ndiyo, nimekubaliana nayo juu bo mwanamke sio suja, mwanaume ni suja. Ndio alisema ni kweli, ila si hapa kama tuko hapa ofisini wanamke Tunatuliza wa motare, ataweza kuya iko monte sana, wanamfunga na moto yake anakia anatomboka, lakini kuta namutuliza, natulia, tunaongea kama kawaida. Kani problème ya document, hata alikuwa sema hawezi uza document, ataiuza tu. Sana mimi namuongelesha mzuri, tunapasha tuza document, anapasha iuza au namuita bosi wake, anakia anauza document.
Ningependa kuuliza swali lingine katika hali ya kumalizia malizia. Nyinyi kama viongozi wa Montare hapa Kalimabenge, na hili janga linasikika kutetemesha dunia nzima, coronavirus, kipi ambacho mmekaa na kufikiria na kushauria vile vile vijana wenu ambao wanabeba watu wengi wa kila aina huko barabarani?
Basi hiyo corona si hatuwezi tukaikataa isingie au tuweze kataa isingie. Hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Kwanza tunamkataa motara sie watu wawili kumoto watatu. Ifo akwe yeye na kilia. Sasa hatutachua kama huyo kilia alibeba ule umoya iko na hiyo virus corona wala hana hayo. Hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Njo hiyo mimi naona.
Na imesisitizwa kwamba pasitoke mtu nyumbani, mtu akae nyumbani asendi hata sokoni. Kwa mfano, unajikuta familia ndani huna hata stoki ya chakula, unaambiwa usiende sokoni, kwa hiyo unakwepa coronavirus. Pia kuhusu njaa, wewe kama wewe unazungumzaje kuhusu hilo?
Hakuna gisi kaka. Balisema watu wasiende sokoni, wabaki nyumbani, wasiende kukilio vya vile, lakini kila mtu kwa jikuta akibakia nyumbani atakula. Maisha ni magumu. Maisha kama kutafuta hautapata. Ukikala nyumbani watu wanakukufia na njaa. Njoo hiyo.
Ndugu mtazamaji, tuko maeneo ya Kasenga kama nilivyokuambia, leo utapata fursa kutembelea baadhi ya sehemu nyingi hapa jijini Uvira. Waswahili walikwambia kazi ni bora kuliko chochote kile hapa maishani. Angalau wewe kidogo unaingia barabarani unapata hata 100. Kuna baadhi ya wale vijana ambao hawana ile angalau kidogo ya kuingizia kipato, na hii ni kazi ambayo inapiga fora sana kubeba watu wengi. Wewe unaweza ukaambia ni kwa sababu kila mmoja analia ni kutokana na kazi hakuna, ndio kwa maana wengi wajishughulisha na hii kazi ya uendeshaji wa pikipiki.
Eh bwana, naweza kashauria vijana wenzangu tujiunge kabisa, tufanye hii kazi ya mikono, itaweza kutusaidia kwa kuweza kupunguza uchumi katika mji wetu wa Uvira. Na kia zaidi sana kubaki manyumbani, tunafanya tu kucheza ludo na michezo fulani fulani, inatufanya tuletee ujambazi na inatuletea mafaa, kitu kisichokuwa na mafaa. Kama tunafanya kazi itaweza kupunguza ule ujambazi hata katika mji wetu wa Uvira hapa.
Nikumalizia na kusema kwamba leo tumeona baadhi ya watu wakawaji wa Uvira wanakuwa wanajifunga nao pua katika hali ya kuogopa janga ile la virusi corona virus. Wewe kama wewe naona huna lolote, ila bado tunaendelea kufanya kazi na ni kazi ya mbanano. Je, haofii kuhusu hilo?
Eh bwana, hapa kwetu Uvira kweli ule ugonjwa hujawahi kufika, na ndio maana inaniweka kabisa shurutisho ya kusema kama nitumike bila ile kitu kwenye mapua. Kwa hiyo kama kwa distance ya mrefu kama kule Kinshasa na sisi hapa hivi, mimi naona kabisa kama ule ugonjwa hauwezi kufika hapa kwetu Uvira.
Kwa leo hakuna ndege kutoka ama kuingia hapa nchini. Wewe kama mwendeshaji wa pikipiki unajikuta kuna baadhi ya wengi wanategemea ni hii kazi hii moja. Itakapofika wanasema hakuna tena pikipiki kuingia barabarani. Na kipindi kuna baadhi ya wengine wanategemea kazi kama hii hawana nyingine. Kwa watu kama hao hujui kuwa itaumiza na itawapa pigo kubwa sana. Na kipi tunaweza tukafanya ili mradi haya yote asitukute?
Ndio. Eh bwana, mimi nakwambia kwa kusema kama kwa hii kazi waifunge, kwa sababu watakuwa wanaua watu kabisa. Sababu ndio kazi tunatumainia hii moja tu. Wakifunga hiyo kazi, ndugu yangu, maana yake tunakufa.
Nini hii kazi inabeba vijana wengi sana na isitoshe wale ni wasomi. Je, hii kazi inafaa pia wasomi kushughulika na kazi ya uendeshaji wa pikipiki za bajaji?
Ndo kazi ambayo inayopatikana, hakuna ingine kazi. Basi kuna wasomi wanatumika hii kazi kukosewa na nauli. Hakuna kazi zenyewe zinasababisha sema mbiro, hii ndo kazi yote inakuwa inasaidia kila mtu. Ndio kila mtu anaingilia kwa hii kazi tu.
Na kuhusu usumbufu,
Hakuna usumbufu wowote tu, tunapata ile kidogo, tunashukuru Mungu.
jambo baba, tunakuona wewe uko kwenye bajaji kama abiria.
Jambo sana.
Kwa nini unaendelea kutoka nyumbani na unasema tusitoke nyumbani, tubaki manyumbani kwa sababu ya coronavirus?
Tunatoka nyumbani kufatana na maisha kimaisha. Tukibakia nyumbani itakuwa magumu sana, lakini tukitoka nyumbani tunajua kama tutafanya kitu kidogo kitu kidogo, unapata ile ya kukula. Unaona wewe peke namna gani maisha ya Kongo sio mzuri. Ukibakia kunyumba hakuna kitu ya kukula, watoto watanja kuangalia angalia kunyumba. Sasa vile mzazi utakosa kitu ya kuwapatia. Sharti tutoke kusudi tukapata kidogo yenyewe ambayo watoto wanaweza kula.
Mzee, walisema tusibanane banane mzee, tusikamatane kamatane kwa sababu ya coronavirus. Wewe kama wewe unaweza kuzungumza kuhusu hili mama, unaweza kuzungumza nini kuhusu hili tusikamatane kamatane kwa sababu ya kujiepusha na hili?
Hiyo hiyo maisha tu. Basi nitaenda motogari mimi peke, shoferi ataitika kunibeba? Hatapenda kunibeba.
Unasema
Nasema hivi ni maisha.
Kama huyu shoferi hakutupata si atakula nini? Atapata venye atapatia watoto aye? Hakuna. Njo maisha hiyo. Na hiyo na tuna huzuni sana kuona wanatufungia na makanisa tusiingie, ase kila mtu akuwa anaombea mnyumba yake, lakini wakati tunakusanyika tunapanana mawazo mule mule mukanisa, tunaomba Mungu si wote. Asante sana.
Kama nilivyokuambia mtazamaji, tutatembea sehemu nyingi jijini Uvira. Hapa nipo Kavimvira na mkono wangu wa kushoto kuna kijana. Habari yako?
Sawa.
Tulipenda kuulizia kuhusu usumbufu haswa mnakuwa mnaupata mkiwa barabarani nyinyi kama waendeshaji wa pikipiki.
Yaani mateso ambayo tunapata hapa barabarani ni kuhusu kwa barabara kuwa mbovu. Ngambo sisi wa motari antuka tunasikia kama mwili zetu zinaumia sana.
Na kwa mwezi mwe mnapokea par jour aidha mnapokea mwisho wa mwezi?
Mbo kila motari anajua gisi gani anapokea na bosi wake, ça dépend na convention na bosi. Kama mimi hapa natumika napokea ni par mwezi, par mois.
Par mois.
Yaani mimi napokea 60,000 par mois na verser 12,000 francs par jour.
Kunafikia ile wakati wewe montare ambaye unajiita mitambo unachoka, unampa pikeri, unaamua kutafuta msaidizi wako, ndio wale mnaoita wa pikeri, unampa ile moto, yeye anakwenda barabarani. Kwa mfano anaenda anakuja bila hata receipt. Kwa hiyo esheke vile kwa bosi, yeye anachukua maamuzi gani?
Mbo wabosi wanazidiana, kuna wabosi ambao wanasema mimi nitakata mshahara, wengine wanasema hapana, hivi ulimpatia yule, hivi ulimpatia yule, basi hiyo siku yako inapita vile. Wengine wanasamee tu vile.
Kwa kumalizia, vipi kuhusu coronavirus? Wewe unasemaje kuhusu hilo gonjwa?
Kuhusu hiyo ugonjwa mimi siwezi nikazungumzia swali hata moja, kwa sababu mi naona kama ni hewa mbaya na sitaki hata kusikia hiyo maneno.
Mbo tunajikinga, tatizo ni moja. Watu wanatuambia juu ya kubanana, lakini tunaona ubovu wa hela. Kila mtu anakuja anasema hela hamna, kazi hakuna. Sasa serikali nasema kila mtu aende umoya kupikipiki, lakini sasa uwezo kwa watu hamna. Sasa tusijui tutafanyaje.
Na unavyosema kuwa serikali inasema pikipiki ipande mtu mmoja, kwa hiyo ni mwendeshaji wa pikipiki montare tu, hakuna mwingine. Ila hilo kuhusu hilo swala, wewe kama wewe mzee, na hili ndio kazi yako, inaweka familia yako. Ikifikia tu kusema kuwa haitajiki tena yoyote yule mwendeshaji wa pikipiki arudi barabarani na hakuna kazi nyingine ambayo unaoifanya, kipi kitajiri kwenye maisha ya familia?
Sasa sisi hatujui kama tunaweza fanya aje ama tutaishi namna gani, kwa sababu serikali haina hata msaada mmoja kwa watembeza pikipiki, haiwajui, ila inawalomba tu ni madokima, lakini hakuna hata msaada moja. Sasa tukiacha sasa kutembeza kwa ajili ya kukinga maisha, tutaishi namna gani? Si wakaaji hatuoni utajiri wa nchi yetu, sababu utajiri wa nchi yetu unakula wakubwa zaidi, lakini sisi wadogo hawatuoni.
Nilitaka kumalizia na swali moja la mwisho. Tulikuwa tunafikiria huenda kazi hii ya uendeshaji wa pikipiki inafanya vijana wadogo wadogo ambao wana umri mdogo sana kama vile miaka 18 mpaka miaka 20 sasa hivi tunaona kuwa kazi hii inafanya mpaka nyie watu wazima. Inakuweje je?
Sasa kama tunakuwa watu wazima kwa hii kazi, ni kuona hakuna kazi yoyote ambayo serikali inaleta kwa watu. Sasa ukibakia utabakia ni mwizi au utafanya kazi gani? Inabidi sasa kwa kutaka usalama wa nyumba yako, inabidi utembeze pikipiki.
Kama ulivyopata kushuhudia na ukasikia baadhi ya waendeshaji wa pikipiki walivyokuwa wanalalamika malalamiko yao, kama kazi hii yao ya uendeshaji wa bodaboda imechukua hatua kubwa sana wao vijana kupambana na hiyo kazi, ni kutokana na upungufu wa makazi hapa nchini kwetu, hususan nikimaanisha jijini Uvira. Vijana wanalia kwamba kazi hakuna, ndio kwa maana kazi hii imepiga fora sana, maana kuna mejaa wasomi, vile vile kuna watu mbalimbali aina nyingi, wazee, vijana, pia hadi kwenye maofisi zao kunapatikana vile vile wanawake kama Kalimabenge tulipofikia, vile vile tukuta mwanamke ofisini. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, vile vile walipata kulia sana kuhusu coronavirus, kuwa wao wana uwezo mdogo sana, wamekutaniwa hawana chakula, vile vile wanaishi maisha ya taux du jour. Itawezekanaje sasa wakose kwenda sokoni, wakose kwenda popote pale, ili mradi familia ipate Angalau chochote kile. Mengi na zaidi, ndugu mtazamaji, ulikuwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo Brino, kipindi kikiongozwa naye director Musa Abema Charles. Hichi kipindi kama ulipata fursa ya kutuona, kipindi kilizaminiwa naye TMD Timote Mlonda, ndiye aliyedhamini kipindi hichi.